Karibu kwa msimu wa 15 wa Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Tony, hey, sasa unafanya nini? Yaani Tony, mimi nakutafuta, wewe uko hapo unalala. Unajua tuko na kazi nyingi za kufanya.
Karo, nafanya kazi ya kupumzika.
Ati?
Unajua vile mimi kazi sana, hata siwezi kupumzika.
Kwa hivyo unamaanisha nikikwambia tutembee polepole twende pale kwa tent kuna chakula inatungojea. Umechoka sana.
Anajaribu kunidanganya, sitakubali. Karo, napumzika.
Tony, pumzika kwa amani.
Ah, Karo, chakula kitamu, wapi changu?
Ulifanya kazi? Usipofanya kazi, huli. Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karo.
Niangalie.
Wiki hii tuko Ugenya katika kaunti ya Siaya.
Kwa majina naitwa Hellen Otieno. Mimi ni mwalimu, ninafanya ukulima pia.
Kwa majina naitwa Silas Otieno. Mimi ni mkulima, nimekuwa mkulima zaidi ya miaka 6. Ninafanya ukulima ya mimea na mifugo.
Silas
Halo, jambo, jambo.
na Hellen, tumefurahi sana kufika hapa.
Yes.
Karo, umefurahi?
Ah, nimefurahi sana.
Karibuni, karibuni, hata sisi tumefurahi.
Asante sana, tumefurahi kufika hapa.
Hapa tunajaribu kupanda mimea tofauti tofauti. Sana sana mimi ni mkulima wa sukuma wiki.
Aha.
Yeah.
Kuna changamoto yoyote?
Changamoto iko. Kwanza, changamoto ya kwanza ni udongo wetu. Vile tulianza tulikuwa tunapata mazao mazuri, but kwa saizi inazidi kupungua kila wakati. Ya pili ni wadudu shambani.
Pia kuna kuku, tunajaribu, tunang'oa vifaranga, lakini baada ya wiki 3, 4, miezi hawakui. Sasa pengine kuna shida na ile nyumba ya kuku. Hatuna utaalamu wote, tunafanya tu kama kalongolongo, tunajaribu na ile knowledge ambayo tuko nayo.
Hatutaki mfanye kalongolongo. Sasa sisi tumekuja na kina nani, Karo?
Wataalam. Na tunataka tujaribu kadri ya uwezo wetu tupate suluhisho.
Yes. Yeah, itakuwa
Vizuri.
Bas, kabla tuanze kazi watu nakita ile hema yetu.
nzuri kabisa.
Kalongolongo itaisha.
Silas na Hellen wangetaka kuongeza kuku wa kienyeji hapa, lakini naona kuna changamoto kubwa sana na nyumba ya kuku. Sasa nitafikaje huko juu? Kamau!
Kabla ya kuku kufika hapa, tunahitaji kuweka ngazi, sehemu ya kuingizia hewa, kutoa magunia kwenye sakafu na kugeuza pahali hapa kuwa banda nzuri la kuku.
Udongo wenye afya unamaanisha mazao mazuri.
Silas na Hellen wanategemea mboga zao ili kupata mapato yao. Kupulizia dawa kunaweza kumaanisha muda mrefu wa kusubiria kabla ya kuvuna. Tumemleta James Agwa kutoka Vermitech. Ni mtaalamu ambaye atatuonyesha suluhisho ambalo litasaidia kurutubisha udongo wake na mapato yake.
Sukuma tumejaribu kupanda kwa saizi miaka 5. Kuna ugonjwa imetushinda kutibu.
Na pia kuna wadudu wengine ambao kwa kimombo wanaita aphids.
Mimi pia nimeweza kutembea, kuna hiyo shida ya aphids vile mama amesema. Pia umesema kwamba mmekuwa mkilima hapa kwa sasa kwa miaka 5 mkilima mboga peke yake.
Yeah.
Na hivyo inaweza kuwa imeleta changamoto pia, sababu ukiangalia hivi vizuri, hii sio dalili ya ugonjwa, lakini ni dalili ya ukosefu wa aina ya nutrients ama madini kwa udongo. So
James ana suluhisho mwafaka inayoitwa sayansi ya Vermi na anatupeleka tuione. Safari ni ya haraka na tumefika shambani kwa Job Mururi ambaye amenufaika na mradi wa GIZ ProSoil.
Hapa leo tunajifundisha jinsi ya kutengeneza aina mbili za mbolea kutumia mnyoo mchanga, earthworm.
Earthworm.
Yes.
Oh.
But kuna specifically yenye tunatumia inaitwa mnyoo mwekundu. Lazima uzalishe. Alafu akishazaana sasa tunamtumia kuenda kuozesha mabaki kwa njia kubwa sasa. Zikivunja vunja mabaki ya shamba, mifugo zinakuwa mbolea ambayo imekamilika ya mchanga.
Sasa wewe unaita jina gani hii?
Cast kwa kizungu.
Cast.
Yes. Hiyo ni mbolea ya kiasilia sasa.
Ni kipi kingine ambacho minyoo anatupatia?
Katika hizo hatua lazima ufanye ile hali ya kuzalisha minyoo. Na huwa tunamfuga katika pipa ndogo ndogo. Unamwaga maji wakati unalisha, zikiendelea kukula zikivunja vunja. Yes, so inakuwa mbolea maji, na mbolea maji hutumiwa kunyunyizia mimea.
Ile changamoto ambalo mkulima alikuwa nalo ama yuko nalo, tumesuluhisha hiyo changamoto?
Hii mbolea kwanza, ile kitu inafanya inarudisha ile urutuba kwa udongo. Hii inatumika kwa njia mbili. Ya kwanza inatumika kuweka zile madini zinahitajika kwa udongo na kwa mimea. Ya pili inatumika kama pesticides, inafukuza yale wadudu huwa wanaharibu mimea.
Sawa sawa.
Mbolea ikishaiva inavunwa, inawekwa mpaka wakati wa kupanda ama inauzwa.
Na hii vermi technology inaweza kuwa biashara nzuri kweli?
Naweza sema nimekuwa na uzoefu wa karibu miaka 6 wa kutengeneza hii mbolea. Hizi zote zinauzwa kwa soko.
Aha.
Ukulima biashara. Mimi mwenyewe binafsi imenisaidia sana, nimepata manufaa. Hata sikuwa na nyumba, ndio ilinisaidia kujenga. Kwa sababu nimekuwa na ile hali ya kutembea na kuwauzia wakulima na kuwafundisha wakinunua. Ni sehemu ambayo mkulima anaweza ingia au kijana akipenda kufanya anaweza uza na apate manufaa.
Minyoo hii pia iko na pesa. Job anauza kilo moja kwa 2,500. Wakulima wetu wanaonekana wamependa sana wazo hili la kupata pesa kutokana na sayansi ya vermi. Lakini wataanzaje? Kuandaa sehemu ya vermiculture, chukua debe nusu, weka mfereji upande wa chini, kisha weka changarawe kwa chini. Hii inasaidia kuingiza hewa. Juu ya changarawe, weka gunia ili kuzuia minyoo kutoka nje na pia kusaidia kuchunja vermijuice. Ongeza safu nyingine ya mchanga. Hii inasaidia kupoza na kufunga mashimo yoyote yalipo kwenye gunia. Ongeza vifaa vya kitalu kama mbegu za maharagwe, maganda. Hapa ndipo minyoo ya ardhini itakapotaga mayai yao. Mwagilia maji kwa kitalu. Ongeza vifaa vya chakula kama mabaki ya jikoni na mabaki ya shamba. Epuka kuweka vyakula vilivyopikwa na chumvi au mafuta. Baada ya wiki moja, ongeza minyoo. Kisha ongeza safu ya mbolea kinyesi cha ng'ombe kilichooza kidogo. Mwagilia maji kwa kitalu. Kisha ongeza safu ya majani mabichi. Alafu ongeza safu nyingine ya mbolea ya kinyesi cha ng'ombe. Funika kwa gunia au karatasi ya plastiki ili kuwe na giza. Fungulia debe mara kwa mara. Hivi ndivyo utapata vermijuice. Kwa taarifa zaidi kuhusu kilimo cha vermiculture, wasiliana na iShamba kupita namba iliyopo hapo chini.
Lakini pia kuna changamoto najua umepata.
Ukweli ni kwamba hakuna kitu chenye hakina changamoto.
Soko la vermijuice na cast liko tele. Changamoto kubwa kwa wakulima wadogo kama Job inatokea wakipata wateja wanaotaka bidhaa hizi kwa wingi, kwani hawana uwezo mkubwa. Lakini kampuni ya Vermitech Consultants wako na suluhisho.
Kile tunafanya na wakulima ni kwamba baada ya training tunawa contract na tunachukua zile products ambao wana produce. Katika soko kuna nafasi kubwa sana, manake kwa sasa tunahitaji karibu bags 17,000. Ndio maana tunafurahi kukutana na wakulima kama Job.
Na bado mnataka wakulima wengine.
Na bado tunataka wakulima wengine tuweze kupata zile bags tunahitaji.
Tumejifunza mengi, tunaweza kujaribu hata sisi.
Vermitech pia inawasaidia wakulima kupata mafunzo ya jinsi ya kutangaza bidhaa zao ili waweze kuuza vizuri.
Umeonaje mambo ya minyoo sasa?
Hii tunaweza, kwa sababu hii wanafyeka fence yangu, sijajua kazi yake. Hii wanakata ndizi niko nazo kwa wingi, meaning vitu za kuanzia nayo ziko.
Iko.
Uko nazo?
Niko nazo, minyoo ndio bado sina.
Hellen anapata kilo ya minyoo ya kuanza biashara yake ya vermiculture. Silas ana furaha kununua vermijuice ili amwagilie mboga zao. Pia atahitaji kuongeza maji lita 10 kwa lita 1 ya vermijuice wakati atapokuwa ananyunyizia mboga zake. Haya, muda wa kurudi shambani. Tumerudi shambani. Kazi kwenye banda la kuku linaendelea vema. Ngazi imepata muonekano na kazi ndani ya banda imeanza. Pia kazi kwenye kitalu cha minyoo imeanza.
Vifaa na mashine shambani ni muhimu, vinarahisisha kazi. Tumeshirikiana na watu wazuri sana. Tuko na Daniel Mandela kutoka Stihl, watengenezaji wa mashine ambazo zinarahisisha kazi za mkono. Mashine hizi hutumika sana katika kazi za nje kama vile kilimo, ukataji wa miti, uboreshaji wa mandhari, usafi na sekta ya ujenzi. Wako hapa kuboresha uzalishaji wa wakulima wetu. Mandela, unaonaje?
Yes. Naona vitu ziko mzuri huku.
Silas, hongera.
Asante sana.
Unafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Naam.
Changamoto ambayo napata hapa ni sana sana ni wadudu. Saa ile napiga dawa, unapata dawa pengine umenyunyuzia, inapiga upande mwingine na ifiki kwa mboga yote. Ile mashine ambayo ninazitumia kwa sasa hivi niko karibu na 6 zile nimewekwa tu kwa store zimeharibika.
6.
Yeah, 6. Badala ya kutumia kwa mwezi mmoja unapata hii pipe inakatika, unapata handle saa zingine sijui ni mimi ndio niko na nguvu sana, napiga piga hivi shavunjika.
Hiyo ikisuluhishwa mambo itakuwa zaidi ya shwari.
Unajua hii mradi ni biashara. Wakati unatumia hela mingi, dawa inaenda kwa wingi, hiyo sasa ni hasara kwangu kama mkulima.
Aha. Haya, kama kawaida mtaalamu, najua umetembea umekagua.
Silas, nimekusikia wakati nilitembea niliona mmea yako inafanya mzuri, lakini ni kidogo hivi nikaangalia ni kama unahitaji mashini mzuri ya kupika dawa ifikie mmea yako mzuri.
Aha. Sasa leo umetubebea nini?
Nimekuletea mashini ya kupika dawa kutoka Stihl, lakini tukomo na zile kiwango tofauti. Kama unataka ya betri ya kupika dawa na mkono, alafu kuna ile yenye unatumia ina run na engine, unaweka petroli. Na yenye nimekuja naye leo ni ile ya kutumia mkono, itamtolea hizo matatizo zote zenye ako nazo.
Tueleze.
Amelia about mkono lever ile ya ku break. Hii lever yetu imetengenezwa na plastic but imekuwa reinforced. Haitashinda ikivunjika vunjika wakati anapika dawa. Alafu pia unaweza badilisha hii itoke huku kutoka mkono wako kushoto ikuje mkono wako kulia. Na pia unaweza ongeza urefu yake ndio isikupane sana wakati unapika hiyo dawa yako. Yes. Vile customer mwenyewe anataka. Yes. Kifuniko yake iko na vipimo vya dawa. Ukiangalia pale kuna ya 25 na kuna ya 10 na kuna ya 5. Alafu pia kifuniko yenyewe iko pia na kauzi ndio usipoteze hii kifuniko. Yeah. Kifuniko yetu pia iko imetengenezwa kwa muundo yenye iwezi vunjika.
Hii ni ngumu kabisa.
Yeah. So hiyo itazuia, umesema sasa uko na sita zenye zimelala na hii yetu utakaa nayo mpaka tupatie watoto wako na vitukuu.
Oh.
Yes.
Okay.
Ndani yake pia kuna kichungi inachunga uchafu yoyote yenye itakuwa inapita ndio isiharibu mashine.
Pipe zangu za machine sana sana shida ninayo ni hii pipe zangu huwa zinakatika katika kwa urahisi.
Ukiangalia yetu imeundwa kwa kimombo tunaita raba. Na hii raba yetu hata unaweza tumia wakati wa jua ama uwache kwa jua, hata mtu hawezi umauma. Pia iko na tunaita kwa kimombo cage. Kitu ya kwanza inakusaidia usishinde ukipika dawa, inakusaidia usichoke. Pia wakati unapika dawa yako inakuwa na pressure uniform kwa mimea yote. Yeah.
Hii pampu ya mkono kutoka Stihl inafanya kazi vizuri sana. Silas anataka kuijaribu kwa kupulizia dawa ya kuua wadudu ya kiasili ambayo ndiyo Vermijuice. Kwa kuwa mnyunyizo huu ni wa kiasili, hauhitaji kuvaa vifaa vya kujikinga. Pia anaweza kunyunyizia mimea yake asubuhi na avune jioni. Hii itaokoa muda na pia pesa. Mkulima wetu alikuwa na shida ya wakati ananyunyizia mimea yake dawa, dawa saa zingine inapotea, lakini mkulima hataki hasara.
Uzuri wa hii mashini yetu iko na nguvu. Hiyo dawa yenye napika inakuwa kwa mvuke. So dawa mingi haitakuwa inapotea, inahakikisha mmea imepata dawa juu na chini.
So wadudu wenye wamejificha chini ya mmea wanauawa, alafu na wale wenye uko juu. Yeah.
Tapatikana wapi hii?
Sisi tunapatikana Nairobi, lakini wauzaji wetu tunakuwa nao kila sehemu ya nchi.
Ikiharibika naweza pata spare parts zake?
Yeah, tuna spare parts kwa hawa wauzaji wetu.
Ni vyema kujua. Kifuatacho baada ya mapumziko. Je, Kamau atakamilisha banda la kuku? Na ni nini na namna gani ya kulisha kuku wa kienyeji?
Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Katika sehemu hii tunaangalia vifaranga bora. Kabla ya hiyo, tunahitajika kuwa tayari na chakula kizuri. Banda liko katika hatua za mwisho. Dawa ya kuua viini imewekwa kwa ajili ya kufukuza magonjwa. Na bila kusahau sehemu mpya ya kuosha miguu. Jiko linaingia ndani ya banda ili kuweka joto, maji ya vitamini kwa ajili ya kuku. Lakini Silas amekuwa akiwalishaje kuku wake wa kienyeji?
Kuku wangu sijui nawalisha nini, kwa sababu wao pia waenda kujitafutia vile mimi najitafutia. Na kuku zinachukua muda mrefu. Ikianza Januari najua nitazikula Disemba. So kukua hizi kuku zikuwe mingi imekuwa shida. Mimi njia yangu saa hizi nataka kutengeneza pesa, kukua kwa ukulima ya biashara.
Tumemwita mtaalamu wa kila kitu kinachohusu chakula cha mifugo. Tupo na Daniel Moraria kutoka Unga Farm Care. Yuko hapa kuhakikisha wakulima wetu wanapata faida kutokana na kuku wao wa kienyeji. Daniel anaanza kwa kuweka magunia ndani ya bruda ili tuweze kuwawekea vifaranga wapya chakula katika siku zao za mwanzo.
Ile nimefurahishwa nayo Bwana Silas ni kwamba umeamua hii biashara yako unataka ikuwe biashara ya kuku wa kienyeji ambao wameboreshwa.
Yes. Kabisa.
Hawa kuku atawalisha nini?
Sasa sisi kama Unga Farm Care tumetengeneza chakula spesheli. Ukianzisha ambao wakikuja kwa siku ya kwanza hao vifaranga utawapatia chakula ya Fugo Kienyeji Chick Mash.
Fugo Kienyeji Chick Mash.
Hiyo utawapatia kwa wiki 2 za kwanza, na kuku moja atakuwa amekula kama kilo 0.4 kwa hiyo wiki 2.
Chakula cha kwanza cha Fugo Chick Mash pia kinasaidia kutengeneza viungo vya ndani vya vifaranga.
Baada ya hiyo utawapatia chakula ya Fugo Kienyeji Growers Mash kwa wiki ya 3 na wiki ya 4. Hiyo wakati huyo kifaranga mmoja atakuwa amekula 1.1 kilos ya hiyo chakula.
Kilo 1.1.
Baada ya hiyo, kutoka wiki ya 5, chakula ambayo utawapa ni ile Fugo Kienyeji Finisher Mash ambayo watakula all the way mpaka ile wakati utawachinja kama kuku wa kienyeji wa nyama. Yeah.
Swali?
Okay. Chakula inafaa nizipatie kiwango gani?
Tunakuwa tukihimiza wakulima waweze kupatia chakula mara 2 kwa siku.
Itabidi Silas aanze kutumia mizani kupima kuku kila wiki ili kuhakikisha wanaendelea vyema. Mizani pia itamsaidia kupima chakula ili awalishe inavyotakikana. Hii itafanya asiweke chakula kupita kiasi na kupoteza faida.
Naam, naweza ulizia kuwa nitafanya nini ili kuku zote ziwe zinakula?
Tumeanzia kwanza kuwekea chakula kwenye sakafu, wote wataweza kupata lishe. Wakiendelea kukua, itabidi tuwapatie space ambayo inahitajika na ukubwa wa kuku, sababu hao kuku wakifinyana inamaanisha hawataweza kupata lishe ama maji kwa jinsi ambavyo wanahitajika. Vifaranga 50 watahitaji chombo moja ya chakula, one feeder. Na ukitumia hizi madumbwi za kuwekelea maji ambao ni manual, moja itaweza kuserve vifaranga 50.
Kwa vifaranga 100, feeders za kukula 2, za kunywa maji 2.
Good.
Uko sawa?
Hai, niko sawa.
Ndio.
Umetembea mkono mtupu?
So siku ya leo tumeweza kukuletea chakula ya kukuanzishia Fugo Kienyeji Chick Mash. Pia tumekuletea chakula ya kuendeleza ambayo ni Fugo Kienyeji Growers Mash. Na pia tumekuletea ya kumalizia the Fugo Kienyeji Finisher Mash.
Yes. Wow.
Kilo ngapi ngapi?
Asante, asante.
Mfuko mzima.
Wow.
Gunia mzima.
Gunia mzima
Gunia mzima, ndio.
Sasa
imetosha kuwalisha. Hiyo ndoto imetimia.
vyema kabisa.
Asanteni sana.
Asante sana.
Vyema, vyema.
Asante sana.
Asante sana Bwana Silas.
Sasa tunajua jinsi ya kuwalisha kuku wa kienyeji wa biashara, lakini vifaranga wapya wako wapi? Tuko tayari?
Tuko na Daktari Nelson Omula kutoka Kenchic. Yuko hapa kukagua banda na kuona kama kweli liko tayari kwa ajili ya vifaranga wa Kenbro wa umri wa siku moja. Tunatumai tumefanya kazi mzuri.
Bwana Nelson, kwa vile sasa tumeweka vifaranga ndani ya chumba cha kuku, ni kuonesha kwamba wewe umefurahi.
Nimekagua nyumba, nimeona nyumba iko sawa. Nzuri.
Haya basi, Hellen, kuku unafuga kuku aina gani?
Naam. Nafuga kuku wa kienyeji, wale wa kawaida.
Na nia yako haswa ya kufuga kuku ni gani?
Ya kula nyumbani ya wali.
Sawa basi.
Naam.
Sasa tunataka ukuwe mkulima wa kilimo biashara, upate pesa kutokana na kuku.
Leo tumeletea mkulima kuku ya Kenbro kutoka Kenchic Limited. Kenbro inaitwa Improved Kienyeji.
Na makosa makubwa ambao wakulima wanafanya wakati wanapopokea hawa vifaranga wa siku moja ni makosa gani?
Wakulima wanapokea vifaranga ambao hawajui genetics za hao vifaranga ni gani, mali wametoka.
Oh, mahali wametoka.
Ndio maana leo nataka kuhimiza uweze kupata vifaranga kutoka kwa a reputable source kama Kenchic. Leo kama Kenchic tumekuletea vifaranga day old chicks ya Kenbro. Vifaranga ambazo ziko na low mortality, hazitakufa, au vifaranga iko na faster maturity, zitafika ile kiwango ambayo inatakikana kwa muda mfupi. Kuna makosa zingine ambazo wakulima hufanya ambazo zinakuwa management problems.
Usimamizi.
Kwa mfano, unaweza kupata mkulima anapokea vifaranga, anawaweka kwa brooder, lakini anawanyima chakula muda fulani ndio aweze kuwapea chakula. Ama analeta vifaranga, anawaweka kando kwanza ndio aweze kuwaweka kwa brooder baadaye. Kwa hivyo, unapata hizi ni changamoto ambazo wakulima wanafanya bila kutojua. Ukiwapea maji safi na chakula safi, utaweza kuzuia magonjwa pia. Makosa zingine ambazo unapata wakulima wanafanya ni wakati wanaweka kuku kwa brooder, unapata pengine joto iko juu ama joto iko chini. Na hizi zote zinasababisha ukosefu wa kupata matokeo bora kwa ufugaji ya kuku.
Umependekeza wakulima waje wachukue vifaranga kutoka kwa Kenchic, vifaranga wa siku moja. Kwa nini? Kipi cha maana ambacho mnafanya ambacho mkulima atapata? Ni faida gani?
Hawa vifaranga wa Kenchic wamefanyiwa chanjo tayari. Kuna pre-vaccinations ambao hawa kuku wamefanyiwa. Ukipokea vifaranga na katoni yetu kama hii, hii ni katoni halisi ya Kenchic. Tumeonyesha ambavyo hawa vifaranga watakuwa wanapokea hizi chanjo. Na pia iko na jinsi ambayo mkulima anaweza akaweka rekodi zake, mkulima atakuwa anajaza. Na hapa chini tuko na ratiba ya kufanya chanjo. Kenchic tumefanya tayari chanjo za kwanza, na kwa hivyo hizi chanjo zingine ndio mkulima atahitaji kuendeleza. Na mkulima hatafanya peke yake, bado atapata usaidizi kutoka Kenchic.
Kwa hivyo nyinyi mnaandamana na mkulima hadi wakati wa mwisho kabisa.
Kweli tunaandamana na mkulima mpaka wakati wa mwisho.
Sasa hawa vifaranga ambao umeletea mkulima watakuwa tayari kwa soko baada ya siku ngapi?
Hawa vifaranga inategemea na jinsi ambayo mkulima atawalea.
Unaweza walea kuku hawa kwa intensive system ambayo unawapa chakula na maji ndani ya nyumba yao hadi wakomae, au semi intensive system. Hii utalea kuku kwa muda wa wiki 4, alafu wakifika wiki ya 5 unawatoa nje, lakini mahali palipo na uzio ama fence. Hapa watajitafutia chakula hadi jioni utakapowarudisha kwenye nyumba yao na kuwapatia lishe na maji. Kwa hivyo watakula ndani na nje.
Mkulima akilea vifaranga under intensive, au vifaranga watakuwa tayari kwa soko baada ya 60 days. Na hapo kuku atakuwa ana weigh kilo 2, a maximum of 2.5 kilograms. Mkulima akilea hawa kuku under semi intensive, kuku atakuja kuwa tayari after 81 days, tuseme ni 3 months. Watakuwa na uzito ya 2.5 kilograms, a maximum of 3 kilograms.
Ambayo ni nzuri ya kuuza hao ndege.
Itafika sasa wakati wa kuanza kupata pesa.
Na ukitaka usaidizi yote kutoka Kenchic, unaweza kutupigia simu ama unaweza kufika kwenye Kenchic Poultry Centers uweze kupata usaidizi. Hizi zote tunafanyia wakulima for free, hatulipishi.
Si wanafanya kazi mzuri?
Kazi nzuri sana.
Utafanya kazi nao moja kwa moja?
Kabisa.
Haya basi.
Vifaranga wamekula na wana furaha. Kitalu cha minyoo kimekamilika. Wakulima wetu watakuwa na mbolea na chakula cha kuku kwa ajili ya vifaranga wapya. Mkulima amefurahia.
Ningependa Shamba Shape Up warudi tena. Na kuja kwa Shamba Shape Up kumetupa mawaidha na mafunzo ambayo yametusaidia na tutafanya ukulima bora zaidi ya vile tulivyokuwa tunafanya hapo awali.
Kwanza naweza sema shukran sana watu kutoka Shamba Shape Up kwa sababu nimepata mafundisho ambayo itaniwezesha nianze kupata hela kutoka kwa ukulima ambao nafanya. Saa hizi Shamba Shape Up inatoka hapa, inawacha mwanafunzi, inawacha mwalimu ambaye ataenda kufundisha wenzake, majirani. Imekuwa ya manufaa sana kwangu.
Tony, unajua hata sisi tumejifunza mambo mengi. Watu wengi husema kwamba watu kutoka Nyanza hawapendi ukulima. Lakini mmetuonesha kwamba munaweza.
Lakini sisi lazima tuondoke, maanake kuna wakulima wengine ambao watukujia tuende kazi nao.
Kabisa.
Kwa hivyo tutaonana wakati mwingine katika
Shamba Shape Up.